Wakizungumza katika mkutano wa hadhara ulioitishwa na mkuu wa wilaya hiyo, baadhi ya wananchi na viongozi wa halmashauri ya wilaya Karagwe wamesema kuwa kuwepo kwa mgogoro huo wa muda mrefu kumesababisha kushindwa kutumia ardhi yao kuongeza kipato, huku wakishukuru kwa hatua hiyo.
Mungu ameona. Mungu alichokiona juu ya wakulima wa Kashanda ni kuwatuma watu ambao wana moyo wa kuweza kutusaidia. Hivyo ninashukuru sana, na pia ninasema Mungu azidi kuwaongezea baraka.
Mgogoro huu kama walivyosema zaidi ya miaka 40 inatesa, ni kama Wanaisraeli waliozunguka jangwani miaka 40. Lakini baada ya miaka 40 sasa na sisi hapa iwe mwisho. Tumalize jambo hili tukubaliane.
Tunahitaji Karagwe ya amani yenye utulivu. Sasa nitoe angalizo, pasitokee mtu wa kuturudisha nyuma. Kile tutakachokubaliana hapa tukifuate, na kila mmoja aishi kwa amani.
Akizungumza katika mkutano huo, mkuu wa wilaya Karagwe Julius Laizer amewataka wakulima na wafugaji waliovamia maeneo yasiyoruhusiwa kwa shughuli zao kuondoka mara moja.
Kwa hiari yako ondoka. Msinune, tunataka dawa, si mnafahamiana? Ninyi mkimficha mhalifu, haya sitayatekeleza. Wakulima mnajua mlikokuwa mnalima, mnajua wakulima wapya walikotoka, mnajua wameanza kuanzisha mashamba mapya. Na mimi listi ninayo, lakini nitawaacha kwanza nyinyi mfanyaje? Mwamue. Kama umeanzisha mashamba mapya kwenye eneo ambalo halikustahili kuwa shamba, mmefyeka msitu, mmeenda kwenda kwenye vyanzo vya maji, nimepita hapa njiani nimeona, ondoka kwa ustaarabu wako. Wako wafugaji hapa walipewa vitalu na halmashauri, hawalipi kodi zao. Unaona kitalu chetu hakikusaidii, ondoka.
Nikiripoti kutoka Karagwe mkoani Kagera, Lilian Rugakingira, EATV.